Hiyo ni kitu kimoja kibaya sana kwa mzungu. Mzungu hapendi kuombwa kwa sababu na anaamini kwamba yeye anajua haki ya binadamu. Kwa hiyo utapomuoneshea tamaa, tayari wewe ushaonesha madhaifu yako na tabia zako na tabia hadi ya familia yako kwamba iko hivyo. Kama wewe uko hivyo na familia yako iko hivyo. Mzungu anajua thamani ya mtu. Kwa hiyo anapenda afanye kitu kwa vile yeye anajua kwamba mimi niko na huyu, natakiwa na huyu. Mzungu anaweza kaa na wewe kwa siku moja, si ndio? Haijalishi ataenda kukufanya nini, ila atakupeleka supermarket, yaani ataishi na wewe kwa ile siku kama vile yeye anavyoishi. Atakupa pesa, atakununulia nguo, mtakula, mtaenjoy na mtaenda ndani, mtasexy, mtafanya kila kitu, mtatembea kila sehemu bila kujali ukoje, uko vipi. Yeye anachoangalia ni upendo na uaminifu. Hiyo ndo kanuni ya mzungu. Unakuta kuna mzungu mwingine, kuna wazungu wengine bado wanasimama katika misimamo yao kwamba mimi siwezi kutoa mahali, na maana namnunua, ina maana kama mimi nitamtolea mahali huyu atakuja kunicontrol baadaye, tutachuma mahali, tutapata mali hizi, tutapata mali hizi, baadaye tuta separate, tutaanza kugawana mahali. Na kitu ambacho wazungu hawapendi, hakuna kitu ambacho mzungu hapendi, nikwambie ndugu mtangazaji, kama mwambie habari ya kugawana mahali. Hawapendi. Hawapendi. Kama yani yuko tayari mpelekane popote pale. Popote pale yupo tayari. Kwa paka akapewe sheria kwamba culture zetu ziko hivi, ziko hivi, ziko hivi, ndio anaelewa, lakini itachukua muda mrefu sana paka aelewe. Kwa hiyo wengi wanapoteza wazungu wao kwa kutanguliza mahali nyingi na kuonesha tamaa.
Yes, bana, I hope utakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life. Ni time nyingine tena na Bryce na exclusive interview. Nakutanisha na mwanadada ambaye of course maisha yake mengi sana ameishi nje ya nchi. So ni mtu ambaye anafahamu kwa kiasi kubwa lifestyle ya nje, Europe huko Asia. Ni mtu ambaye ameishi sana hayo maeneo, so anafahamu kila kitu ambacho kinaendelea huko. So tunakuwa tukipiga story na tunakuwa tukiona watu wengi mitandaoni, hasa wanawake, wamekuwa wakitamani sana kuweza kupata wanaume wazungu. Kuna baadhi ya wanawake wenyewe wanakuambia kwamba dreams yangu mimi kubwa ni kuishi na mwanamke mzungu, lakini pia wengine wamekuwa wakisema kwamba wanaume wanakuambia kwamba ndoto yangu kubwa sana mimi ni kuishi na mwanamke wa kizungu. Lakini tumekuwa tukishuhudia watu wote hawa, aidha kwa wanawake hata kwa wanaume, wamekuwa wakiangukia kwa wazee. Utakuta mwanamke anapata kibabu fulani hivi ambaye anamaliza siku zake, lakini pia kwa mwanaume anapata mwanamke fulani hivi ambaye ni bibi. So watu wengi wamekuwa wakisema kwamba wanatafuta visa za kwenda huko nje. So tuko hapa na bidada atatuelekeza namna gani ambavyo ukihitaji kupata mwanamke pengine wa kizungu ama mwanaume wa kizungu ni njia gani ambazo unaweza ukazipitia. Inaweza kuwa ni jambo la ajabu kidogo, lakini hizo ni ndoto za watu wengi ambao wamekuwa wakijaribu kutafuta namna ya kuweza kupata hizo fursa. Dada kwema?
Kwema.
Uko good kabisa?
Yeah, niko good.
Sawa. Kwa mtu ambaye anakufahamu, anakutazama kwa mara ya kwanza kupitia Mpalla Updates, anatakiwa kufahamu kwa jina gani?
Mimi naitwa Maji Tiririka.
Maji Tiririka.
Ndio jina langu.
Tiririka, hebu twende moja kwa moja kwenye mada. Ukiachana na kwenda Coco Beach, labda kwa mwanaume kwenda Coco Beach ama kwa mwanamke kwenda sehemu ambazo wazungu wengi wanakuwepo. Mtanzania akihitaji kudate na mzungu, japo wako wengi sana huko kwetu, tunafahamu hizo, labda uende Coco Beach, uende sehemu za hoteli ambazo wazungu wanakuwepo. Ukiachana na hizo mbinu za kwenda sehemu hizo, ni mbinu gani nyingine ambayo mtu anaweza akapata mzungu wake akadate naye?
Kwa uelewa wangu mimi, kwa jinsi ninavyofahamu, kumpata mzungu, kwanza kitu cha kwanza mzungu ni mtu wa kawaida tu, ila utofauti rangi na nywele na IQ ambayo wenzetu wamebarikiwa. Na kitu kingine, kumpata mzungu, ndugu mtangazaji, sio kazi rahisi hivyo kama vile watu wanavyofikiria. Mimi naweza nikasema ni bahati tu ambayo wewe labda Mungu amekujalia mpata mzungu. Unaweza ukaenda hizo sehemu ambazo wazungu wanapatikana, lakini pia usimpate mzungu. Kwa nini nasema kwa nini unaweza ukaenda kuna usimpate mzungu? Kwa sababu inategemea wewe jinsi ulivyojiweka, kujiamini kwako, ucheshi, nasema uoga wako ndo maskini wako, na the way uko smart au Mungu alikupangiaje. Unajua Mungu kila mtu anampangia mtu kutokana na riski yake. Mahusiano pia ni riski, kwamba huyu umepangiwa utaishi na rangi hii, huyu umepangiwa utaishi na mtu huyu. Kwa wale watu naweza nikasema kupatikana kwao sio rahisi hivyo. Yaani wale watu kupatikana ni kama unavyoona ugumu wa pesa kupatikana, na wenyewe ndio wako hivyo kupatikana kwao.
Na labda ni kitu gani ambacho pengine mzungu anaweza kaa interested sana kwa ngozi nyeusi? Yaani kwamba ni kitu gani ambacho mtu mweusi akiwa nacho mzungu anaweza kaa interested nayo?
Kitu cha kwanza, mzungu anapenda mtu ambaye, cha kwanza, mwaminifu, mtu ambaye hana tamaa, mtu ambaye anaishi kiasili kabisa na ni mkweli, sio mtu wa kukopi kitu. Yani anapenda kuwa, yani anapenda mtu ambaye mwaminifu, sio mtu wa tamaa, ni mkweli, sio mtu wa kukopi wala kuact maisha. Yani anapenda mtu ambaye ana confidence kubwa sana. Alafu anapenda watu ambao, anapenda mtu smart, msafi, yani uwe modo. Hawaangalii lugha ila wanaangalia kujiamini. Kwa sababu wanasema hata kama hujui Kiingereza cha kumuoneshea mzungu njia, basi jitahidi hata cha kunywa maji. Si ndio eh? Ehe, kwa hiyo mzungu akitaka kujua ni muongo ni mkweli, anakutazama machoni na anaga maswali. Kitu cha kwanza atakuuliza familia yako, umesoma kidato cha ngapi, unapenda nini, upendi nini, una kitu gani ambacho wewe ukifanyiwa ukipendi. Na wanapenda watu ambao yani hawapendi movement. Kumbuka wazungu hawapendi familia. Yani anapenda kama mzungu kuna mtoto wake basi awe na familia yake, kama na mke wake hivyo, lakini anapenda kitu ambacho yeye mwenyewe kakipenda, ana utayari.
Ukiangalia huku kwetu Bongo, wanawake wamekuwa ni watu ambao wanapiga sana vizinga. Unaweza kukutana na mwanamke na kuna relation tu tumempata wiki moja tu ameanza kupiga mzinga, sijui kuna kitu fulani, kuna kitu fulani, mama anaumwa, vitu kama hivyo. Kwa wazungu iko vipi? Kwa mtu ambaye anapenda vibomu, ni watu ambao wanapenda kuomba hela?
Hiyo ni kitu kimoja kibaya sana kwa mzungu. Mzungu hapendi kuombwa kwa sababu na anaamini kwamba yeye anajua haki ya binadamu. Kwa hiyo utapomuoneshea tamaa, tayari wewe ushaonesha madhaifu yako na tabia zako na tabia hadi ya familia yako kwamba iko hivyo. Kama wewe uko hivyo na familia yako iko hivyo. Mzungu anajua thamani ya mtu. Kwa hiyo anapenda afanye kitu kwa vile yeye anajua kwamba mimi niko na huyu, natakiwa na huyu. Mzungu anaweza kaa na wewe kwa siku moja, si ndio? Haijalishi ataenda kukufanya nini, ila atakupeleka supermarket, yaani ataishi na wewe kwa ile siku kama vile yeye anavyoishi. Atakupa pesa, atakununulia nguo, mtakula, mtaenjoy na mtaenda ndani, mtasexy, mtafanya kila kitu, mtatembea kila sehemu bila kujali ukoje, uko vipi. Yeye anachoangalia ni upendo na uaminifu. Hiyo ndo kanuni ya mzungu.
Sawa. Ukija hapa nyumbani kidogo kuna utaratibu wa kutoa mahari. Kuna baadhi ya makabila mengine mahari zinakuwa kubwa sana. Afika hata milioni 3, milioni 4, wengine kulingana na familia watu wanaweza kuambiwa watatoa hata milioni 10. Tumeshuhudia hivyo mambo. Kwa wazungu iko vipi katika masuala ambayo wanataka kumuoa, maybe anataka kumuoa Mswahili, wanakuwa ni rahisi pia kutoa mali? Kwa sababu nimesikia kuna sehemu kwamba inakuwa ni ngumu sana kukubaliana na sheria za kutoa mali. Iko vipi?
Kikweli ni kweli, kwa sababu wenzetu wana culture zao, wanaamini kwamba unapomtolea mtu mali na maana umemnunua. Si ndio? Kwa kama umemnunua, hapo muda wote mnaweza mkaachana, na ndio maana kuna ile wanasema wanagawana mali. Kwa hiyo ukishamtolea mali tayari mtapokuja kutengana au kuseparate inabidi mgawane mali. Sasa mzungu hicho kitu hataki. Yeye anaamini ni upendo. Wenzetu hawana hiyo desturi ya kutoleana mali, ila kinachotolewa pale ni zawadi na kuandaliwa sehemu ya kwenda kuishi vizuri, ili baadaye watapokuja kutengana, kama wamebarikiwa kupata mtoto, pale anachoambiwa yeye yule mwanaume ni kumhudumia mtoto. Umeelewa? Kwa hiyo hata unakuta katika akaunti yake yani kuna zile budget ambayo imepangiwa kabisa kwamba hii ni ya mtoto na ina limit kabisa, na mama pia anaruhusiwa kwenda kuifunga endapo pale baba anakuwa ameenda kuishi sehemu nyingine na matumizi hayako vizuri ya kipesa, naona kabisa akaenda kaangalia katika akaunti, au unakuta baba anamkatia mtoto akaunti. Ndio, lakini wengine unakuta baba hawana uwezo hivyo. Kwa hiyo unakuta anachokifanya sasa, anamhudumia yule mtoto kama ni anasoma, kama anaishi na mama yake atamlipia kodi, atamsomesha kila kitu, na kama wameachana basi kwa sababu kuna vitu wamevichuma, basi vile vitakuwa ni vya mtoto vya kumsaidia yeye kama yeye, lakini yeye ataondoka yeye kama yeye, ila inategemea sasa, kwa sababu dunia imeamka. Kwa na hata vichwa vya watu baadhi vimeamka, na wenzetu wameamka zaidi baada ya kuja huku Afrika. Wakija huku wanashangaa, jamani, na girlfriend nataka kumuoa, Aya, anaanza kufikiria. Mzungu si maidiana anataka kukuengage. Yeye angalia ni wapi pako upate ufanye sherehe sijui nini. Yeye anachoangalia yeye kwamba okay baby, naenda kukuvesha pete. Haijalishi hata pale kwa Sonara mnaveshana pete popote pale. Sio wote. Kwa wakija huku sasa anakutana na mahari. Sasa sisi wa Afrika tuna hiyo culture tayari. Anampiga yule mzungu. Nataka milioni 10. Anakaa kabisa familia. Inaelewa milioni 10. Mzungu anaanza anakaa discuss. Akisha discuss ana milioni 10 anakuwa anamnunua. Paka atoe hiyo pesa ni lazima uwe umemwelewesha muda mrefu, na lazima atokee mtu amweke chini amuelekeze culture za huku jinsi zilivyo. Atatoa hiyo pesa bila mkangamo wowote. Lakini bado atakuwa na maswali baadaye.
Kwa maana hiyo nataka kuniambia kwamba pengine kuna wadada wengi sana wamepoteza wazungu wao, wamevunja mahusiano na watu wa nje kwa sababu tu ya tamaduni zetu za Kiafrika kutoa mali.
Yeah, ni kweli kwa sababu unakuta kuna mzungu mwingine, kuna wazungu wengine bado wanasimama katika misimamo yao kwamba mimi siwezi kutoa mahali, na maana namnunua, ina maana kama mimi nitamtolea mahali huyu atakuja kunicontrol baadaye, tutachuma mahali, tutapata mali hizi, tutapata mali hizi, baadaye tuta separate, tutaanza kugawana mahali. Na kitu ambacho wazungu hawapendi, hakuna kitu ambacho mzungu hapendi, nikwambie ndugu mtangazaji, kama mwambie habari ya kugawana mahali. Hawapendi. Hawapendi. Kama yani yuko tayari mpelekane popote pale. Popote pale yupo tayari. Kwa paka akapewe sheria kwamba culture zetu ziko hivi, ziko hivi, ziko hivi, ndio anaelewa, lakini itachukua muda mrefu sana paka aelewe. Kwa hiyo wengi wanapoteza wazungu wao kwa kutanguliza mahali nyingi na kuonesha tamaa.
Maji Tiririka, kuna dada ambaye pia yuko labda nyumbani anakutazama na kusikiliza wakati huu, anatamani kuwa na mwanaume wa kizungu kwa sababu ni maswali ambayo amekuwa akiulizwa sana mtandaoni. Kwa hiyo tayari ambaye tayari ushadate na mzungu, ushaishi na mzungu, kuna namna ambavyo ulimpata mzungu wako. So na unafahamu wanawake wengine wanatumia njia gani kuweza kuwapata wazungu. Hebu tupe ufafanuzi, mtu ambaye anataka kumpata mzungu mwanamke anampata vipi na anaishi naye vipi?
Cha kwanza, mzungu hapendi mtu muoga, mzungu anapenda mtu chetu. Nikisema mtu chetu namaanisha kwamba mzungu anapenda mtu ambaye amechangamka. Mzungu anapenda mwanamke ambaye anapenda makeup, msafi, anapenda mazoezi, anajijali. Kumbuka wazungu hawapendi mtu mnene. Japokuwa sio wote, lakini culture ya mzungu, nimeishi kule Ulaya jamani, najua. Nilikuwa naamka asubuhi na jioni nafanya mazoezi. Mzungu hapendi mtu mnene, mzungu hapendi mtu ambaye amepooza pooza. Ndio maana unakuta wadada wengi tunapata wazungu kupitia beach, club, sawa, kwenye ma restaurant, kwenye ma supermarket makubwa makubwa, sehemu ambazo changanyikeni. Na ili umpate mzungu, kitu cha kwanza inatakiwa wewe usiwe muoga, ujichetue. Alafu mzungu anapenda mtu anapenda kucheza, haijalishi ni sehemu gani. Yaani wewe unapenda kucheza, unajua kucheza vizuri, unajua wewe ni msafi, unapaka makeup yako vizuri. Wazungu wanapenda sana makeup jamani. Unaona ukiingia hata club unakuta wadada, hata kama lidada libaya, linajipiga makeup wanapendeza, ila ukienda kumkuta asubuhi, jini kabula huyo hapo. Umeona? Kwa hiyo ili umpate mzungu, cha kwanza inatakiwa ujichanganye sehemu za bichi. Umeelewa? Alafu kitu kingine inatakiwa wewe hata kama hujui Kiingereza, hebu jitengenezee muonekano fulani kama wewe ni mtu fulani ambaye mzungu mwenyewe akikuona anakuona yes. Alafu usiwe na tamaa, yani uwe smart, uwe modo, uwe unafanya mazoezi. Sio kila anaofanya mazoezi kwa mabarabarani mnaona anakimbia kwa zana unafanya mazoezi kiafya. Wengine wanafanya mazoezi kimasilahi. Alafu wewe unajua kuvaa. Yani usiwe ni mtu wa kuchagua chagua tu nguo. Wazungu kuna nguo fulani ambazo wanapenda wanavaa. Kwanza nguo za ndani, wazungu wanapenda kuvaa bikini. Unavaa bikini, afu jitahidi mwili wako uwe sweet, smooth, soft, laini. Yaani ukitembea mwili wenyewe unaongea, unajua? Alafu uwe na maneno matamu. Afu na ile maneno hata kama hujui ukiongea Kiingereza lakini unaongea kitu mzungu anapenda mnavyoongea, muangaliane usoni, uwe na confidence. Hata kama yani jitahidi usiwe muongo, kwa sababu mzungu kwa muongo anajua.
Hapo kuna swala la ujasiri, labda bidada akifika hizo sehemu za beach, labda huko sehemu ambazo wazungu wanapumzika, vitu kama hivyo, akimwona mzungu wake pale akaona kwamba huyu ananivutia akampenda, vipi akienda kumtongoza pasipo kuitwa yeye, hiyo mbinu inaweza kusaidia?
Cha kwanza usiwe muoga kusalimia. Yaani usiwe muoga kusalimia, kwa sababu wale wenyewe pia hawawezi kutongoza. Ila mzungu ili ujue kama anakupenda, kuna mtazamo fulani anakuangalia machoni. Ila atakuangaliaje inategemea na wewe position yako jinsi ulivyokaa. Umeelewa?
Kama umeona anakuangalia, msalimie, mfate, piga naye story 1 2 3, alafu hawapendi mtu akujizungumzia sana. Yaani unajizungumza, unajimaliza mimi 1 2 3, mzungu anapenda story ambazo za kuchekesha chekesha. Mfate, msalimie, mwambie hi, mambo vipi hivyo, afu katulia. Yaani na ukiongea usiongee sana, ongea point. Najua hicho ndio kitu ambacho mzungu anapenda. Kwa hiyo kama umebahatika tayari, yani umemsalimia, yani kitendo cha kumshika tu mzungu au umemsalimia hi, akaitikia hi, natakiwa useme Mungu asante. Alafu mwambie unachokitaka. Nataka tupige story. Kwa hiyo kama yuko tayari atakwambia okay, just come. Atakwambia kaa. Atakuuliza unataka nini? Usiwe muoga chochote atachokuuliza kwa sababu wewe ndio mwanzilishi. Kwa hiyo pale vitu vingine vinaendelea.
Pengine labda umebahatika umepata mzungu, umefuata taratibu zote, amekubali kutoa mahari, mmeondoka, mmeenda huko kuishi nje. Maisha ya nje kuishi na hizi ngozi nyeupe yako vipi? Changamoto zake ni zipi?
Changamoto zake sio mzito na wala sio nyepesi. Lakini kumbuka wanasema ishi sehemu kutokana na mazingira, si ndio? Kwa hiyo utapotoka hapa na kwenda kule, zile tabia za huku zote inabidi uziache kama ulivyoacha nguo, unanunuliwa nguo mpya, begi jipya, viatu vipya, unaenda kule. Kwa ukifika kule unaishi kutokana na mazingira ya kule uliyoyakuta. Unaishi sasa nawe kama mzungu.
Sasa kunakuwa na faida gani? Kwa sababu umesema ukienda kule unaishi kama mzungu, na mzungu amekuja huku kuoa Mwafrika, umepeleka kule unatakia tena uishi kama mzungu, anakubadilisha. So ni kwa nini sasa wazungu wanakuja kuoa wanawake wa Kiafrika?
Wazungu wanakuja kwa wanawake wa Kiafrika kwa kuamini kwamba, kumbuka, mwanamke wa Kiafrika, cha kwanza Waafrika tumefunzwa nidhamu na hekima na uvumilivu, na tunaishi katika uasili na upendo. Hata kama mwanaume anakufanyia kitu gani, utakaa utavumilia wi, utavumilia wi. Wengi wao wanavumilia. Mtu anakumbuka kwanza maisha ya nyumbani alipotokea, kwamba hapa ni kibug step, kule nyumbani itakuwaje? Huenda kuwa yeye anategemewa na familia, yeye ndo kizingiti. Kwa hiyo mwingine unakuta inabidi tu avumilie hata kama anafanywa nini. Lakini kuna mengine, ndugu mtangazaji, unakuta anakufika hapa, unakuwa huwezi kuvumilia. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta mzungu mwingine hana utu, anakukatia tiketi unaondoka, au mwisho wa siku unasaidiwa hata na ubalozi unaondoka. Lakini mwingine mstaarabu, kutokana kashaishi huko huko Afrika, desturi za huko anazielewa vizuri, kwa mtakaa, mtaongea, mtaelewana. Na mzungu hataki samahani mara tatu. Sio kama huku kwamba eti mmegombana mnaenda kwa mjumbe kusuluhishana. Yaani wewe mjumbe ndo mfate huyo. Yaani mjumbe umfate uje kwetu sisi. Yaani sio eti mimi na mume wangu mzungu labda na mtu wangu nichoki naye niende mpeleke kwa mjumbe, hapana. Kwa sababu kule wenzetu wana ile homework. Mkigombana kuna sehemu mnaenda kabisa kwa daktari kabisa. Wanaita nini? Psychological, sijui saikolojia. Hivyo hivyo watajuaga huko huko. Kwa hiyo mnaenda kule mnakuwa mnahudhuria. Kila kitu unasema, mimi ananifanyaga hivi, ananifanyaga hivi. Na yule naye anasema ananifanyaga hivi, ananifanyaga hivi. Mnapewa kikaratasi. Mnaenda mnakaa kama wiki. Kwa hiyo mkishakaa kama wiki, mnaangalia sasa kama mko vizuri mnarudi. Bwana tuko vizuri, okay. Kwa hiyo mnakuwa mnaishi hivyo katika ukweli na uhalisia wa ukweli. Kwa hiyo kama kitu upendi, mzungu hapendi kukaa na kitu rohoni, anapendi malimbikizo. Anapenda umwambie ukweli, mimi sipendi hiki. Na kama ulikosea akakusamehe, alafu kesho tena ukaja ukarudia kile kile. Wazungu hiyo ni shida kwao. Hawapendi kupoteza muda kwa kufikiria, yaani yale maisha marudio marudio waga wapendage katika maisha yao. Wako straight sana.
Kuna hili kwamba ukiishi na mzungu kwa upande wa mwanamke, mkibahatika kupata watoto, so mkifikia pale mna divorce, mnaachana, wanakuwa ni wakali sana, waruhusu mwanamke aondoke na watoto. Hili lina ukweli?
Ni kweli? Ni kweli kabisa. Tena ni kweli, ni kweli, hawapendi na wala hataki kusikia. Na endapo utapong'ang'ania inakuwa ni shida. Kumbuka utapomng'ang'ania, utapomchukua huduma kwake inakuwa ni ngumu kutoa. Na hata uende ubalozini. Na hata ukienda ubalozini pia inategemea, lakini mara nyingi hiyo ndo culture yao. Kwamba mzungu mtoto kwake ni kitu cha thamani, ni bora uondoke wewe uache watoto. Na uking'ang'ania ukiondoka nao inakuwa ni shida.
Huku kwetu kibongobongo, kwenye familia, kwenye ndoa, mwanaume akikosea utakuta mwanamke anaweza kamnyosha ama kamweka kwenye mstari mwanaume wake, hata kwa kumnyima tendo wiki, mwezi.
Kwa wanawake wetu wa Kiafrika hivi, akimnyima tendo mzungu hata mwezi nini, hii mbinu inasaidia?
Haisaidii chochote, ila anajiharibia yeye mwenyewe. Kwa sababu sio watu wa kuendekeza sana hivyo vitu. Kumbuka, mzungu yuko na stress sana za pesa kuliko mapenzi. Na ndio maana pale unapotaka kufanya mapenzi, nasema leo tunafanya mapenzi, unakuwa hata kuna zile day kabisa, special day, yani special, yani siku kabisa maalum, anatoka anaenda anamnunulia zawadi hivyo kila kitu, na kutoa dina, na kununulia nguo mzuri, mnatoka mnakula dina, mnarudi tena, mnaweza mkaanza huko kwenye gari, mkamalizia kwenye gari, popote angalie mzungu pale ndipo anapotaka fanya tendo lake. Akifika nyumbani mnafanya, mna enjoy fresh kabisa. Hivyo vitu vingine vinavyoendelea hapo ni kiss. Wazungu sio watu wa sex sana, wazungu ni watu wa kiss, romance hivyo. Kwa kama ni ile siku anasema sasa nataka tufanye tendo, na kuna hapo wengine wazungu wanapenda kwenye hilo tendo. Yeah, lakini hawapo sana katika ukangamu huo. Wapo sana katika straight. Yaani wamenyooka kiukweli, niseme tu ukweli, wazungu wamenyooka. Na kwenye mapenzi wasema leo ni siku ya kufanya mapenzi, unafanya mapenzi, unafanywa kila kitu na una enjoy. So ni watu waendekezaji sana kwenye mapenzi.
Kwenye hilo swala hilo la sex wakati wa wazungu pamoja na Afrika, kwa sababu sasa dada zetu pia na wenyewe wana energy zao, unaelewa? Ukikutana na mwanamke wa Bukoba huko, kama nguvu zako soda lazima akutoe nje ya mchezo. Vipi wazungu na wenyewe ni watu ni ngangali sana kuna maswala?
Wazungu na wenyewe wako vizuri. Kwanza mzungu anapenda mtu mtundu mtundu kwenye mapenzi. Anapenda mtu ambaye anajiongeza, sio mtu ambaye paka ambiwe geuka hivi, fanya hivi, fanya hivi. Mzungu hapendi. Yaani mzungu anapenda mtu ambaye anajiongeza.
Hataki zile aibu za Kiswahili Swahili zile.
Hapana. Yaani mzungu anapenda mtu ambaye anajiongeza, yaani anajali, unajua Yaani anapenda, yaani unaonyesha kile kitu kwamba mimi napenda hiki na ninafurahia hiki, hiki ninachokifanya nafurahia. Mzungu ndo anapenda na ana